Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: hunalika da'a Zakariya rabbah qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyibah innaka sami'ud du'a. Fanadatuhu almalaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashshiruka biyahya musaddiqan bikalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Wa qala aidan subhanahu: nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yetu mwanaharakati wetu Sheikh Azan Saidi Al-Jabri, shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, mudahi fi sabilillah bilghali wan nafis, ndugu yetu ambaye ni mjitoa muhanga kwa ghali na rahisi kwa ajili ya la ilaha illallah, Sheikh Hassan Kabeke, shekhe wetu wa wilaya, mwanaharakati Sheikh Omar Damka, mwenyekiti wetu wa BAKWATA wilaya Kahama, viongozi wa Juvikiba, mwenyekiti wangu wa manispaa ya Tabora, Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA, mzee wetu Mali Fidda, pamoja na mwanafunzi wangu mpambe wa mashekhe, mwandishi wao shekhe wetu Suudi bin Hassan, sambamba na yeye bila kumsahau mwandishi mwandamizi wa mashekhe shekhe wetu Zaidi Tambwe, na wote mashekhe mliokuwa hapa ambao sikufahamu kwa urahisi majina, bila kumsahau shekhe aliyetoka jana hapa kuongea. Ndugu zangu, maudhui dauru ashababi fil Islam fi asrina al-yawm, nafasi ya vijana katika Uislamu zama tulizonazo. Hiyo ndo maudhui, wa insha Allah sauballighuhu ilaikum bikulli al-ikhtisar, nitaileta kwenu kwa ufupisho wa hali ya juu, ikhtisarun mufid, ufupisho ambao utawapeni faida. Ndugu zangu, kijana nafasi yake katika Uislamu tunaiangalia kwa mwenyewe aliyekabidhiwa dhamana ya Uislamu, Nabiullahi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Innahu kana shaban jalidan mudahiyan fi kulli ma yatatallabuhu al-insanu bitadhiya. Mtume wetu Muhammad yeye alikabidhiwa Uislamu akiwa kijana imara, mwenye nguvu, mwenye kujitolea kwa hali zake zote, kuanzia mwili wake, mali yake na familia yake. Alikuwa ni kijana. Na wanasema watu wa tarikh, ulimwengu ulikabidhiwa mzee, alafu Uislamu ukapewa kijana. Nabiullahi Adam Lamma ja'alahu Allah fi hadhihi al-ardi khalifatan kana qad balagha min al-kibari laysa bi'tiyin lakin bikibarin mutawassit baina as-saghiri wal-kabiri. Baba yetu Adam alipopewa dhamana ya dunia alipewa akiwa mtu mzima, kwa sababu dunia ilikuwa imeshasheheni mambo mbalimbali, dunia ilikuwa imejaa mambo ya kila aina. Hapakupaswa apewe kijana, akapewa akiwa mtu mzima ambaye hakuwa yule mtu mzima ambaye ametoa taabiri Nabiullahi Zakaria pale aliposema waqad balaghtu min alkibari itiya, yapataje mtoto na hali ya kuwa nimefikia ule utu uzima wa kupita kiasi. Huyu alikuwa ni mtu mzima anayeweza kumudu majukumu. Nabiullahi Adam akapewa ulimwengu ili aweze kuuendesha kwa umri ambao mara nyingi sana upambwa na busara na hikma. Ujana ni maji ya moto, kama wanavyosema Waswahili. Neno zuri kabisa hili kwamba ujana ni maji ya moto. Maji ya moto mwayajua, usipo yahengahenga ukayapoza ili uyatumie utaungua. Ndivyo kijana anavyoangaliwa na Waswahili. Anaweza akawasha moto sasa hivi anapolitaka jambo ambalo nafsi yake imependa, liwe la kheri au liwe la shari. Haya ambayo mmeyafanya kwa muda mfupi, mmeandaa jambo hili, ule ni ujana. Ungewapa wazee wangepata tabu namna gani ya kufikia baadhi ya majambo. Pesa wanaipataje? Wanaalikaje? Kila jambo kwao ni zito. Vijana wakiamua kwamba huu msikiti tunataka uwe wa ghorofa, vijana wanaweza. Wazee watafikiria mambo mengi sana, wataangalia hali zao kuyafikia hayo. Kijana ni mtu au ndio tegemeo, ndio msingi wa mafanikio katika nyanja zote, na hasa katika nyanja yetu hii ya dini. Ndugu zangu Waislamu, Nabiullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamma ba'athahu Allah lam yakun bisahlin an yastajiba lihadha nida annas, halikuwa ni jambo jepesi kwamba watu waitike wito huu, lakini uweze ukaamini Mtume alipata nguvu baada ya wale vijana wengi kukubali kuushika Uislamu na kuwa pamoja na Mtume Muhammad, na ndiyo nguvu ya Mtume ikaweza kuuzagaza Uislamu katika arja al-alam, pande zote za ulimwengu. Wale ni vijana. Katika kisa kinachozungumzwa ambacho hatukizungumzi kwa namna yake, nastaanisu biha, tunachukua tu kujiliwazaliwaza kudondoa, ni kumwangalia awwalu man amana bihi min asbiyan Ali, wa kwanza kuamini kuna kwa watoto walikuwa ni Ali. Alikuwa ni kijana mdogo. Katika dauru alhijra, nafasi ya kuhama Mtume kwenda Madina, laiba hadha alghulamu dauran adhiman lam yal'abhu ahadun min ashabi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Alicheza nafasi yake, alicheza pati yake, mchezo ambao hakuchezwa na swahaba yoyote. Mji uli katika shindo kwa da'wa ya Mtume Muhammad, da'wa ya la ilaha illa Allah. Da'wa ilikuwa ghairu maahuda, haikuzoeleka, jambo geni. Watu waliishi katika Lata wa Uzza wa Manata. Leo kuna kuja mtu ananadi, anaita watu kusema kwamba hawa hawafai, la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah.
Jambo gani? Na Waarabu wanaifahamu lugha, neno la ilaha illa Allah. Shekhe wangu Kabeke aliniambia sisi wazungumzaji tuseme maneno tu, tusiingie kwenye fani. Hii ni katika itifakiyati, kwa sababu shekhe wangu itifaka anafahamu. Leo sisi tunazungumzia hapa watu ambao tukiangalia wengi wao hawakupita katika madarisi hizi kubwa wakasoma mabalagha, manahau, masarfu, lakini wamkuta shekhe kaja hapa anatia irabu kila neno la ilaha illallah, la nafia liljins, anaanza hapo ilaha ismu la nafia liljinsi mansubun wa alamati nasbihi fathatun dhahira fi akhiri. Hebu niambie, nikiwaulizeni hapo nimesema nini, hamjui. Sasa haya siyo nafasi yake. Kwa ufupi tu niseme Kiswahili, ile la inafuta jinsi zote za ilaha za waungu, inaitwa nafia aljinsi, inafuta. Hakuna jinsi ya ilaha. Na mara nyingi kija hii kibalagha, kuna hii inaitwa alhasru ma'al istithna. Istithna ni ile illa, kwa hiyo inakuwa kuna kitu kimedhibitiwa. Mimi nikisema shekhe wa Mwanza ni Hasani Kabeke, sijampatia, lazima nikatae. Hapana, shekhe wa Mwanza ila ni Hasani Kabeke, hapo ndio nimempa haki yake. Sijui nimeeleweka vizuri eh? Hapana shekhe wa wilaya ya Kahama ila ni Shekhe Omar Damka, lakini nikisema shekhe wa wilaya na Omar Damka, uzito umefanyaje? Umepungua. Lazima nilete nafi wal ithbati, ndio nafi mala istithna. Nadhani nimeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo la ilaha illa Allah, Waarabu wanajua kwamba huyu Muhammad anafuta miungu yetu, abakie Mungu huyu mmoja. Jambo hili haliwezekani. Wamechukizwa mno, wakafanya walioyafanya, wakatoa jaiza bimiati naqa liman yati birasi Muhammadin au rasi Abi Bakarin sahibihi, kwa yule ambaye atakuja na kichwa cha Muhammad au kichwa cha Abu Bakari apewe zawadi ya ngamia 100. Ni zaidi ya ile mnaita V8, tena ile new model. Haya anaahidiwa atakayeleta kichwa cha Nabiullahi Muhammad. Wakati huo Mtume tayari kishaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Haya maneno yanamuidhinisha Nabiullahi Muhammad sasa aondoke. Aling'ang'ana kutokuhama mpaka apate idhini ya Mola wake. Sasa namzungumza Ali liannahu hinaidhin kana shaban, alikuwa ni kijana Ali kama nyie, kama sisi, manake mpaka 40 min al-umri fama zala shaban, mpaka yule mwenye umri wa miaka 40 ni kijana huyo. Nadhani hata CCM sijui yule mwenyekiti wa taifa wa vijana anatakiwa kiitifaki umri wake nadhani mwisho ni 45, nadhani kitu kama hicho, kitu kama hicho. Watatusaidia na wasitulaumu kama tumekosea. Na atadhir, anakuwa kijana anaongoza wenzake wa Chama cha Mapinduzi katika nchi nzima, asizidi pale. Kwa hiyo wenye 40 bado ni vijana. Sasa Ali anawekwa katika nafasi ya hatari, alafu anaridhia kwa sababu ya ujana tu na imani yake ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Yaamuruhu bi an yabita ala firashi liyuaddiya amanati nas, lianna rasul ma annahu kana mabghudan min qibali Quraish illa annahum kanu ya'tarifuna bi annahu as-sadiq al-amin. Akawa akapewa nafasi ya kulala katika kitanda cha Mtume Muhammad, godoro lake lile, hatari imemzunguruka, mahafufun bil akhtar, Imemzunguruka hatari kila kona, lakini atakiwa alale ili atoe amana za watu. Nabiullahi Muhammad pamoja na kwamba alikuwa akichukiwa, lakini walikubali Makuraishi kwamba huyu ni mwaminifu, alafu huyu ni mkweli. Walikuwa wakiweka amana zao kwa Mtume Muhammad pamoja na kumchukia. Mimi na wewe ingelikuwa ndio fursa thaniha, ndio chance, golden chance, ni nafasi nzuri ya kuzichukua zile amana za hawa washenzi hawa madhalimu, ukazila au ukazitumia katika nafasi yako ulionayo na fursa ulioipata kuweza kujishughulikia katika gharama zako. Lakini Nabiullahi Muhammad akamweka Ali lengo awape haki zao. Angalia, Ali kana fidaan lirasulillah lam yubali ala nafsihi wa usratihi, manake alikuwa na familia lakini hakujali, akajitoa kikomboleo kwa Nabiullahi Muhammad. Analala pale godoro la hatari. Hawa mabwana wakubwa la yubquna wala yadharun, hawaachi kitu hawa, wakiwa na hasira zao. Wanamkuta pale yuko Ali, wanadhani Nabiullahi Muhammad yuko pale, anatoka Ali nje na wakuta mabwana wakubwa wale, anawaambia kazi yangu ni moja. Yuko Firauna hadhihi al-umma, Abu Jahal, yuko Musailamatul Kadhab, yuko Uqbat ibn Abi Mu'ayt, wote wako wale swanadidu Makka, vigogo. Kila mji una maswanadidu wake, hata hapa Kahama wale wakikwambia huyu tukimkalia kikao shekha tumkubali, wanaume wakiketi, serikali ya kwao, wale makuhani wa kwao, masahara wale wa kwao, wanakung'oa, unaondoka hapa, shirika am abaita, unataka ama hautaki, unawekwa pale, unakuwa muhanga wewe. Lakini alikubali Ali, sio kwa ajili ya kuliangalia hili yeye, aliangalia dini na kumwangalia Mtume Muhammad. Alitoka akawapa amana zao, lakini wale hawakuwa na haja ya amana, wameghadhibika mno, wakamkosakosa pale makofi. Na bado Ali hakuishia pale, akaendelea na zoezi zima la hijra ya Mtume ya kuhama, kwa mengine ambayo angeliweza kuyafanya, mpaka alikwenda na Mtume Muhammad Madina. Lakini kuna yule Abdullah ibn Abi Bakari, mtoto Abu, mimi nazungumza watoto, tumwache Abu Bakari ambaye ni mtu mzima. Yeye aliomba suhba, urafiki na Mtume Muhammad wa njia, asiondoke Mtume peke yake, awe naye. Lakini nyumba yake Asma binti Abi Bakari aliitwa Dhati Nitaq, ambaye ni mwenye mkanda. Huyu ni mama, alikuwa na gauni lake. Gauni lile katika wakati ule limeshonwa likiwa lina sehemu ya pindo linalolitia lile gauni kupata uimara, kama vile sehemu ya kiuno ya belt. Alikata ile akaitoa, alafu akaenda kufunga kiriba cha chakula cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shughuli nzima ikaandaliwa na vijana. Kuna Abdullah bin Uraiqit naye akafanya zoezi la dauru yake. Kuna Abdullah bin Fuhaira. Wote hawa wamefanya dauru zao kwa ajili ya kuhakikisha Mtume anatoka pale salama, anakwenda salama katika mji wenye nuru, Madinatul Munawwara. Kazi hii kubwa ilifanywa na vijana, lakini ukitaka ujue vijana ni maji ya moto. Nikimalizia maana sitaki nende sana, tukirudi kule nyuma na upande wa makafiri wakawa na vijana. Aliyemtafuta Mtume hakuwa Abu Jahali, mtu mzima, hawezi kukimbia, hakuwa fursan kwa wakati ule, kishazeeka. Suraka bin Malik alikuwa ni kijana fursan, kana yajulu wa yasul fi maidani alhurub, alikuwa akipenya akitambaa katika viwanja vya vita. Huyu Suraka bin Malik ndiye aliyemwandamisha Mtume kwa hatua zake zote. Aliondoka Mtume kwa muda mrefu, lakini kana arifan biathari alada, Alikuwa anajua athari za maadui wamepita wapi. Wanasema ni kuliko mbwa. Alijua Abubakar kanyaga hapa, Mtume Muhammad hapa, na kwenda mpaka na waona wale. Abubakar anamwambia Nabiullahi Muhammad habari ile tumekwisha. Anamwambia la tahzan inna Allaha ma'ana. Fa anzala Allahu sakinatahu wa ayyadahu bijunudi lam tarawha. Akamtilia nguvu na akamwambia poa, usio na wasiwasi. Ma dhannuka bithnain wallahu thalithuhuma. Wewe una habari gani kwa watu wawili wakati watatu wao ni Allah? Siku zote mimi na shekhe hapa tukiwa pamoja, watatu ni Allah, lakini kukiwa na khiana ndani yake Allah anatoka. Katika hadithi al-Qudsi anasema Allahu thalithu ithnaini ma lam yakun ahaduhum al-akhar fa in khanahu kharajtu min bainihima. Mwenyezi Mungu ni mshirika wa wale wawili, yeye anakuwa ni watatu wao. Kama khiana ya hawa haipo, yani hawa kufanyana khiana, mmoja akianza khiana tu kwa mwenziwe, mimi najitoa. Hata kwenye ndoa kina mama muwe wema, na sisi kina baba tuwe wema kwa wake zetu. Khiana ikiingia tu pale, salama hakuna. Atakayeingia pale ni shetani, atachukua nafasi. Kwa hiyo lazima mizozo haitoisha. Hata hizi nyumba za ibada lazima tuwe katika kama ni vikundi kama hichi cha Juvikiba, ndani yetu tutawaliwe na ukweli. Nimalizie kwa kisa cha Kahfi kwa mukhtasari. Kwa kule nikienda nitasema sana, na Sheikh Damka ameniambia kwamba tutumie nafasi hii kwa mukhtasar, kwa sababu kuna watu leo wana jambo lao. Sasa naechelea ikawa hapa nasema, kumbe kuna wengine wanaona ushekhe ni katika wale wanaosema sana, lakini si kwa maana amekusudia kusema hivyo kwa makusudi, la, ni kwa sababu ya jambo lake. Kwa hiyo inshallah tunalizingatia hilo. Inna nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq. Mwenyezi Mungu anasema sisi tunakusimulia habari za hao vijana kwa ukweli kabisa. Walikuwa ni vijana, innahum fityatun, walimwamini Mola wao, tukawazidishia uongozi au muongozo, uongofu. Ndugu zangu, ni wakati wa mfalme Daqyanus. Kwa muktasari sana, hawa vijana ni kama nyie, waliona mfalme anachinja mambuzi, anafanya pale shirki kubwa, magombe, mangamia, hawakupenda. Kijana mmoja tu alienda pale, katika jumla ni familia zilikuwa katika mji ule, wakaenda wakayaona yale, hawakufurahishwa. Ndio uelewe vijana. Kijana mmoja akaenda pembeni kwenye mti akasema, hivi kweli anaweza Mungu akawa anafanyiwa haya? Huyu ni Mungu kweli? Masanamu haya inawezekana kweli? Kijana akisheka msimamo wa jambo hatari. Akakaa akaliangalia jambo lile, akaona halifai. Ajabu ya Rahmani, wakati amekaa kijana yule wa kwanza, akaenda mwingine, wala hawajakaa shura wala hawajashauriana katika jambo hilo, naye akaona hili jambo halifai, akamfuata mwenzake, wakaenda mpaka wakafika wa kutosha, pamoja na kwamba Qur'ani imezungumza yaquluna thalatha rabi'uhum kalbuhum yaquluna khamsa sadisu kalbuhum, imekwenda, lakini ili muradi kwamba walikuwa ni vijana takriban 8, alafu na mbwa wao. Hawa vijana ndugu zangu, kwa mukhtasari, hawakuwa wameshauriana hili, ndio jambo la kushangaza. Hawakuwa wameshauriana, lilitokea tu automatic tilqaiyan kwamba lile jambo hawalitaki la mfalme wao. Hawakukaa shura, waliona ile ni shirki. Hapa ningezama sana, lakini tupaache. Wakaona ni shirki, wakaenda pamoja bila kufahamiana. Sasa hapa tunaipata hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, na hii inatujenga huku. Anaipokea Abu Huraira radhiallahu anhu, Allah Al-arwahu junudun mujannada idha taarafat italafat wa idha tanakarat ikhtalafat. Hizi roho zenu hapo ni jeshi lenye kujuana, yani zinajuana. Mwataka ni hivyo, hamtaki ni hivyo. Mkitaka zaidi waoneni watu wa tasawufi, mashekhe wako hapa wanaitwa masufi. Ni sifa nzuri sana kuitwa sufi. Zinajuana na zikitambuana zinaungana. Ndio maana leo Sheikh Damka akatuita sisi na kamuita Sheikh Kabeke, tumekuja hapa, ni kwamba zile roho talafati kwa sababu zinajuana. Mkiwa vibaka mtajuana tu, yaani ukija tu hapo najua huyu mwenzangu, shakuwa mnywa unga najua huyu mwenzangu, yaani zinajuana. Alafu zikishajuana italafati, zinaungana. Wa idha tanakarat, na kama zitakataana, ikhtalafat, zinaachana. Wewe hata utafute uswahiba na mimi tutakataana tu. Unaweza hata ukaniletea na pesa kabisa ukaona unanipanipa, lakini unaona kabisa hatuendani. Huyu mufti Allah muhifadhi, sio kwamba kila anayekwenda pale kwamba yeye anapenda tu kila shekhe. Yaani kuna vitu vinakubaliana na hivi vitu ni vya asili. Hawa wapambe wengine wanalazimisha tu. Unajua mpambe, hawa chawa, hawa ni watu wabaya. Hawa huwa wanakuja ndio wale wa idha raaitahum tujibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma liqaulihim. Hawa wapambe wengi ni wanafiki. Sura ya wapambe sehemu kubwa hawa ni watu wa maslahi, hawaji kwa sababu eti zile roho zimeungana, anakuja liko jambo na ndimi zao Allah kazijalia, mili yao inapendeza, na wengi wanakaa na mashehe na wengine na matajiri, hali ya kuwa ni maadui. Lakini hawa walishakaa hata na Mtume Muhammad ndani ya Uislamu wanaitwa wanafiki. Wapambe sio wote wabaya, wako wazuri, lakini aghlab yao ni watu ambao wanatumia nafasi za wengine kwa maslahi yao, hali ya kuwa mapenzi na wale hawana. Allah tupe marafiki hasa si mashekhe waliokuwa wazuri, kwanza tumebeba dhamana kubwa ya Uislamu, na Uislamu ndio mpango mzima katika dunia hii. Mwisho ni wapongeze vijana wa Kahama kwa hili ambalo mmeliandaa mkatuita mashekhe zenu, na sema mmefanya jambo zuri. Risala nimeiona, mmesema kwamba lengo kubwa ni kuondoa wavuta bangi wengi, wanywa unga wengi, mmeandika hapa, lakini pia na wale mahanithi wengi. Ile khanithi sio tusi, ni neno liko ndani hata ya Qur'ani, liko ndani hata ya fiqhi. Tunazungumzia ni mtu ambaye ana tabia ambayo sio nzuri. Leo tunapiga vita sisi mambo ya liwati na ndoa za jinsia moja. Wanaoweza kushiriki katika hili na kuiondoa hiyo hali ni vijana. Na vijana nyie mmesema mko 200 na kidogo, mkisimama vizuri, naamini nyuma yenu wako 200 mara hiyo mliokuwa nao nyie, mtaondoa watu wengi katika janga hili la liwati ambalo leo dunia inagharamika. Dunia ya wale wapenda dunia wanagharamika kwa kiwango kikubwa sana, wanawekeza sana kuhakikisha sisi wote tunakuwa majike, yani ni wale majike dume, yani sisi ni wale ambao sio tunaoa, tunaolewa, jambo ambalo tutawafanya kina mama kule wewe wahanga wawakose watu wa kuwaoa, itakuwa ni mtihani mkubwa mno, na sisi tutazalisha maimamu legelege, mahanithi wa humu, tutazalisha mashehe wa hovyo hovyo ambao hawaendani kabisa na wala hatukubali. Lakini inaweza kufika mahala tukakubali, kwa sababu na maamuma wote tumeathirika. Sasa lazima tuangalie mwenye nafuu ndio atakuwa yuko mbele pale anatuongoza. Mwenyezi Mungu atunusuru. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Asante ndugu yangu.
Inshallah tunashukuru, alhamdulillah, Mungu ambariki shekhe wetu. Kwa hiyo baada ya kumsikiliza Shekhe Mbega, kabla ya hajasimama mgeni rasmi, sasa napenda kumpa nafasi hii shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, Shekhe Hassan Kabeke, na baada ya hapo kutakuwa kuna risala fupi kabisa ya mgeni rasmi. Baada ya hapo.